Bana, sikilizeni nikwambie mshikaji wangu. Hii ni Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, gwiji la Hip Hop Tanzania. Na kizuri ni kwamba nimekutana tena na wanangu. Hapa tuna lile cypher letu inaitwa Loops. Cypher 1 tuna trend sasa hivi kwa mtandao, watu wanakimbiza kwa mtandaoni. Taarifa yetu wanayo. Mambo vipi mwanangu?
Kama kaa.
Uko mzuka Wizzy?
Na unyamwezi, unyamwezi.
Freestyle yako ya mwisho mwanangu ilikuwa kitu. Alafu siku zote Wizzy huwa akirap na rap juu ya beat. Leo jaribu kuimagine hatuna mdundo, nipe freestyle.
Au sio? Yo, naanza ku freestyle na imagine kama hatuna mdundo, nipo hapa navogonga kama nyundo, nanukisha, nasilimisha, nasababisha, nipo na JR bro ametinga dope. Huo mwenyewe ukituona tu lazima utaogoa ugope. Hapa ipapo hatuna muda wa kucheza yope. Nasilimisha chini na timu vumbi hakuna matope.
Yes. Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Hivi unaitwa nani tena mdogo wangu?
Naitwa Ado King, Ado King.
Ado King. Juzi ndo hivi ni wewe ndo ulitoa au ni huyu hapa ndo yule ambaye alitoa ile punch na akasema na nyinyi mlopagawa na panunua. Na hebu rudishe, hebu nichanie tena ile verse. Ah, ile verse ilinipagaisha ile. Mnaikumbuka?
Yeah, hip hop kama jengo, Ado kama mjenzi, najenga hili jengo kwa utunzi wa tenzi, naso kila benzi, eti ni la Chidi Benzi, hamuwazi kazi, eti mnawaza mapenzi, mimi na appreciate my brother King Mikato, marapa wananyodo, acha ni wape kichapo, na mkijichanganya mimi napanunua. Na yani na mkipagawa mimi napanunua.
Na mkipagawa.
Si unaelewa zile, yani washapagawa mimi napanunua. Yeah, iko hivyo.
Oya, wewe mwanangu anakwambia wewe ukipagawa yeye anapanunua. Yeye anapanunua. Napenda sana namna ambavyo watu wa New School wanaandika. Mnawaita Jay-Z, Gen Z, eh? Napenda sana namna ambavyo mnavochora. Kuna utofauti kidogo nikiangalia na walivyokuwa wanachora mabrother. Nyinyi mna rap sana kuhusiana na street ile, niseme street ties, vile ambavyo mnaishi kinamba namba. Mmekutana na hiyo dunia, vijana fulani hivi wajeuri wajeuri, wa viburi viburi na nini, na ndio ambao mnawahudumia. Hizo changamoto na maisha yenu kama vijana mnaziweka kwenye paper, lakini mnakutana na nini feedback huko mtaani?
Mtaani bwana, changamoto ziko nyingi. Kistreet kama mimi natokea Temeke. Unajua kabisa watu wa Temeke tuko vipi, si unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo hatuwezi kuandika kama walivyoandika wao mablaza sijui nini. Sisi tupo, yani tupo kisasa zaidi yani. Sijui unaelewa, unyamwezi mwingi, no matusi, no nini, lakini kinyamwezi yani. Sijui unaelewa zile. Yeah.
Marapa hapa Wanyamwezi. Mzee wangu, tuchanie kidogo, tuchanie kidogo.
Yeah. This fame and this fame in this game and his fame we creme of all blame Mr. Remote on he flame. Kuna miujiza in this name, maana nikikaa nao na feel shame, wanajiuliza warudi home seom.com ha wecheka nao mwishowe ukopwe. Watu hawana huruma, utatumika mpaka uchoke. Usipojitambua utashtuka tukiwa fote. Watu wanataka uchoke, watu wanataka usote. Yeah.
Chuga hiyo.
Yeah, Chuga for real.
Mpe mwanao bwana.
Yeah, maisha ni kamera, yakikupiga usiforce kuoa kuwa bachelor. Napiga na masela, picha ikitoka fresh tunayagawana mahela, ikitoka vibaya ndo tumeumia. Tatizo pozi chafu ndo tulotupia, zimetoka poa tatu kati ya 100. Nikisema maisha kamera simani shilumia. Tunaangalia kwa jisho jinsi tunavyo haso, hizo ndizo megapixels. Kuna zingine za vitisho, zingine zimeboreshwa lipsha wanja na piko, ndizo zinatuletea mwanga. Kamera ndizo zinatuletea majanga. Kamera zingine zinaboreshwa na waganga, ukubwa wa megapixel unaleta vibe na swaga.
20% amerudi kwenye game. Juzi tulikuwa naye Planet Bongo pale, tukapiga naye story nyingi sana. Ana ngoma yake inaitwa Camera. Alafu kwa katika wanangu ambao wamechana pale Rap Stana, nimesikia na rap kuhusiana na kamera. Ushasikia idea brother, unazungumza nini? Maana kama mawazo yamekutana hivi.
Idea yake nimeisikia, lakini mimi hii nimeandika muda mrefu kidogo uliopita, miaka kama 4 hivi iliyopita. Kwa hiyo ni kwamba idea zimeendana, lakini ujumbe ni tofauti. Mimi nilichukulia kamera ni kama vile maisha yetu tuyachukulie kama kamera sasa. The way tunavyoyaboresha ni kama vile tunaongeza megapixels. Kwa hiyo the way tuna hustle, the way tunaongeza megapixels na ubora sisi tunavyoonekana katika jamii unazidi kukua. Kwa hiyo ni idea tu ambayo ilikuja muda mrefu, lakini zimeingiliana, majina yamefanana, ila ni idea tofauti. Ndio kwa sababu nyimbo bado sijaitoa, Pia bado sijarekodi, ipo tu kwenye makaratasi, japo nimeandika muda mrefu. Tajaribu kuipitia, kuangalia kitu gani naweza kuboresha zaidi kabla sijaenda studio. Kwa hiyo nitaangalia idea ya Blaza 20, vile vile nitalinganisha na idea zangu ili niweze kutengeneza kitu chenye ubunifu zaidi na uweze kufikia watu ujumbe ambao nimepanga kuufikisha. Naitwa Rapstunner kwenye mtandao wa kijamii RAPSTUNNER, kila sehemu digital platform zote unanipata kwa hiyo.
Hii inatembea tu mzee wangu, vipi? Tunao mistari?
Hapa mistari ni nyumbani kwake. Yeah, na degree ya uandishi wa mistari, nishapata masters ya uandishi wa habari na find diploma ili nifike mbali underground na wachoma kwa this Tanzania dari. So show yourself behind the screen, I'm a criminal nigga behind the team, producer na dai chambi ili niingize vocals na ela na kitambi na ninashindia ukoko. Majukumu ni mengi, naunga vibarua hata kupakua stendi, labda nitapata kuwa na mwenye nyumba dela napiga hodi. Huu ni mwezi wa tatu na windo na panya rodi na marafiki wote wamenitenga, kila napomba msaada so nanipiga chenga, na nimesoma topiki nyingi olevo, bado sijazama kingi, naona vikwazo vya devo na bongo, elimu za kukariri, nasoma vitabu na kala za muhariri, hapa sina mbali za kupiga kwenye kilio. J Rman Junior Wizzy MP na mimi niko na pilio, wambia wenzako kama nazi mikukunio. Yeah, wagwan. Yeah, dede. A town finest. Yeah.
Ngoja niwape hii moja ya mwisho, au sio?
Sawa, sawa, tukamilishe.
Sikia. Novemba 16, 1982 yalitokea majabu ndani ya Mbeya City. Alizaliwa mchizi mmoja mwenye akili, unataka kumjua ni nani? Tega sikio afu subiri. Ilikuwa sherehe nyumbani, alisherekea, wazazi wakampa jina Albert Mangwea. Alivyofika miaka 5 wazazi walihama kule, walihamia Morogoro na ndipo akaanza shule. Shule ya msingi Bungo mpaka la 5 alisoma, na ndipo babake alihamishiwa kikazi Dodoma. La 6 na la 7 alimaliza kule Shwari, form 1 mpaka 4 Majengo Sekondari. Masomo alipiga chini, alianza harakati kwenye miaka ya 90 mwaka 1999 Mez B Maronga Ngwea kundi walianzisha.
Ndio, tuendelee.
Eh bwana, hiyo itaendelea furu, nitawapa hiyo.
Bane, nyinyi mnamuita mrithi wa Albert Mangwair. Huyu ndo mrithi wa Albert Mangwair. Alafu sasa hapa ametupa kidogo tu kuhusiana na dude lake ambalo linamhusu marehemu Alberto. Najua hapa tayari ushapagaisha wanangu. Tena ndo ushapagawa tena inakuwaje? Hii ni ngoma sio?
Ya hiyo ni ngoma, sema bado sijainasa fresh ya, nimechora jana.
Umechora jana.
Jana tu ya.
Exclusive kutoka chimbo la Hip Hop. Hii chuma imechorwa jana hii. Sasa sikilizia. Weka hapo hapo, mimi nitakuja kuambia nini kinafuata. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, hili ni chimbo la Hip Hop. Ushanielewa eh? Tunadebedesha, tunaelewa chama langu. Sisi ndo hivyo tena, tushajipata kitambo sana. Waambie wanao tunavuka vizazi kuanzia Gen A mpaka Gen Z.